Ya tatu, mtu mwenye usingizi
Icya gatatu, umuntu wo mwitiro aratakaza,
anapotezaka, anapotezaka, anapotezaka baraka zake, anapotezaka ndoa yake, anapotezaka karama yake, anapotezaka huduma yake, kwa sababu alilala usingizi.
aratakaza, aratakaza imigisha yiwe, aratakaza urugo rwiwe, aratakaza impano yiwe, aratakaza ingabire yiwe, kubera gusa yaryamye itiro.
Na amelalishwa na nini mpaka afikie kupoteza?
Kandi abasinzirijwe gushika n'ahatakaza.
Wanaweza kuwa ni marafiki wabaya.
Barashobora kuba ari abagenzi babi.
Biblia inasema hivi, kitabu cha Zaburi 1:1, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki.
Bibiliya iravuga muri Zaburi 1:1 ngo utagenda mu bagororotsi, atagendera mu guhanura kw'abagororotsi.
Hapana. Wow. Kwa sababu huyo mtu asiyeenda katika shauri la wasio haki, kuna kriteria ambazo, kuna tabia ambazo zinamfuata huku nyuma.
Kuko uyo muntu atagendera mu nzira z'abagororotsi, hari ingeso zimukurikira.
Atakuwa kama mti uliopandwa, ni mengi yako kule nyuma, katika mito, pembeni ya mto, anachipuka mchana usiku, wala matawi yake hayanyauki. Sasa kama unatembelea katika baraza la wasio haki,
Rero nimba ugendera mu nzira y'abadafise,
wale wasio haki wamelala, we mwenyewe ungaliki macho, watakulalisha.
barya badafise ukuri barasinzira. Wewe rero ugikanura bazogusinziriza.
Sijui kama uko unanielewa.
Sinzi ko uriko urantahura.
Una karama, una huduma iko ndani yako.
Ufise impano, ufise ingabire muri wewe,
Una mtoto ambaye mpya Mungu alikupa.
ufise umwana mushasha Imana yaguhaye.
Angalia ni wanani utatembea nao.
Nurabe rero neza abo mugendana.
We uko Mkristo, marafiki zako ni Waislamu, juu mchangie nini?
We uri umukristo, bagenzi bawe n'abayisilamu, kugira ngo
Kisha ukitaka enda kwa kwambia ifoji tandie masalamu alaykum vitu gani, wewe unasema ni kuvaa tu, ni kuvaa. Mbona wao wataki kuvaa kama sisi?
muriko muratembera bakakubwira ngo kubera ko utifuse mu mutwe, ukibwira ngo nukwambara, ngo nukwambara, kuki bobo batakwigana?
Unashangaa mwanamke mlokole
Ugatangara umukobwa akijijwe,
siku ya Laidi anaenda kukurobeza pilao kweli?
umunsi w'irayidi akagenda no gusabiriza ipirawu hariya, agasabiriza akarobeza, ndiko igiswahili c'iwacu.
Anarobeza, mimi nasema Kiswahili cha kwetu Uwiza na Yakabiga. Anarobeza pilao. Hepuka, uko na utajiri ndani yako. Angalia nani utatembea naye.
Raba uwo mwogendana.
Ukitembea na watu wabaya watakuzimisha.
Niwagendana n'abantu babi bazokuzimya.
Kuna watu wakukuja leo kwenye mkutano juu ya marafiki wabaya.
Hariho n'abataje mu giterane kubw'abagenzi babi, ngo wewe misi yose ku rushengero
Wanamwambia we kila siku mkanisa, we leo tunataka mbinguni lwa migulu. Si ushinde ule mkutano basi, kama uweni jua itafanyika.
none ntiyosiba utagiye uhomba
We ni vitu gani kila siku tu kila siku?
We n'ibiki imisi yose gusa, misi yose.
Walishinda.
Baranesha, basivye, nawe uri ngaha.
Na we mwenyewe uko hapa. Kuko mwenye alikuambia, kuna mtu amekwambia
Hari ivyo bakubariye, hari uwakubariye
mimi sitaenda, wende weye. Kuko mwenye alikwambia mimi sitaenda, nilikuwa kusubiri mkanisa.
ngo je sinza kugenda, ngo nugende wewe, ngo je sinza kugenda, nari mu
Nataka nilale nipumzike mama, vile ni vya kwao, mimi sitaenda.
ndyame nduhuke, bijya n'ivy'iwabo, je singenda.
Daudi anasema nalifurahi waliponiambia
Dawudi aravuga ngo naranezerewe mu gihe bambwiye
twende mkabare.
ngo tuje mu kabari,
Nalifurahi waliponiambia twende mubwate.
ngo naryohewe mu gihe bambwiye ngo tuje mu butaka,
Nalifurahi waliponiambia mwa Bwana.
ngo tuje mu ngoro ya data.
Hapa ni kumasomo munyumba ya Mungu.
Aha ni kw'ishure,
Tunatengenezwa, tunafunzwa.
turigishwa.
Uko vile ulivyo leo kwa sababu ulikubali kusikia neno likakutengeneza.
Umeze ukuri kuko wumvirije ijambo
Uko vile ulivyo leo kwa sababu kuna mchungaji wa kanisa anakufundisha usiku na mchana.
Umeze ukuri kuko hari umwungere w'ishengero
Uko vile ulivyo leo maana unapratike yale ambayo unafunzwa.
nijoro. Umeze ukuri kuko ukora ibyo wigishwa.
Tengana na marafiki wabaya,
Itandukanye n'abagenzi babi, ntibakwigishe itiro ryo mu mpwemu.
wasikufunze usingizi wa kiroho. Ulikuwa na bidii ya kazi za Mungu,
Wowe barakora ibikorwa by'Imana,
lakini ukitembea na marafiki wabaya, na kiu ya kumtumikia Mungu itatoka.
ariko ugendanye n'abagenzi babi, n'inyota yo gukorera Imana irarangira.
Ulikuwa mwimbaji, batakwambia kwanza ile kwaya haikustahili.
Wari umuririmbyi, barakubwira ngo wowe ubikukwi,
Wewe intellectuel, wewe licencié, uimbe na bailetre haye tu.
ngo wowe wize amashure uririmbane n'abati,
Ndio na wewe ukianza kuraisonner, c'est vrai.
utangiye kuvyumvira neza ngo nivyo,
Unarudia, unavitoka.
ugaca ugaruka ukabivamo.
Kumbe Mungu aliweka zawadi ndani yako ili uwe msaada kupitia ufalme wa Mungu.
Kumbe Imana yashize ingabire muri wewe ngo ube umufasha mu bwami bw'Imana.
Tengana na marafiki wabaya.
Itandukanye n'abagenzi babi.
Gendana nabo muungana.
Si wa dunia wanasema kwamba bosi tuzinanye tumenyane. Si ndio wanasema eh?
Ngo waliojuana
Kwamba bosi tumenyane.
ngo
Na twebwe abafisi ingabire tumenyane.
matajiri wenye
Walokole tujuane.
barokore tumenye
Wanaokwenda mbinguni tujuane.
ijuru tumenye
Nani unatembea naye?
nabo mugendana
Anakuamsha au anakulalisha?
aragukangura cyangwa aragusinziriza.
Utapoteza ndoa, utapoteza huduma.
Uzotakaza urugo, uzotakaza
Unajua kama huduma inaheshimisha eh?
Urazi ko impano yubahisha.
Ningefika kwa hii madhabahu bila kuwa na karama ndani yangu wala huduma ndani yangu.
Yaba ntafise impano muri je nari guhagarara kuri kino gicaniro.
Mchungaji hanijui, lakini mimi namjua.
Umwungere ntazi, ariko je ndamuzi.
Mama mchungaji alisema hanijui,
Mama umwungere yavuze ngo ntazi,
lakini kwa sababu nina mtoto ndani yangu ndio maana niko kwenye hii madhabahu.
ariko kuko ufise umwana muri je urabona ko ndi kuri iki gicaniro.
Tuzinanye babosi, tumenyane.
Matajiri tutu,
Unatembea na nani?
wowe ugendana nande?
Tena watu waliolala usingizi bako na strategy, banajua kufanya gharama juu na we ulale.
Kandi abantu basinziriye baba bafise uko baba bazi no gutanga ikintu.
Omwa kwambie twende nikusororeye.
Arakubwira ati
Muda wa ibada atakuonyesha twende kuenjoy, mimi ndalipa kila kitu.
arakwereka ngo tuje kunezerwa, je ndaza kwishura byose.
Neno la Mungu linaniambia kitabu cha Mathayo 6:33.
Muri Matayo 6:33 harambwira ngo
Tafuta. Tafuta kwanza Fanta eh?
ati rondera kwanza, bambwira ngo rondera kwanza kuryoherwa,
Tafuta kwanza kuenjoy. Tafuta kwanza vitu vya dunia.
ngo rondera kwanza kw'ibi,
Inaniambia nitafute kwanza ufalme.
bambwira ngo ndondere kwanza ubwami,
Inaniambia nitafute tena na haki.
ngo ndaburondera mu kuri, hama ibindi nzobirengereza, bizomurikira, ibisigaye biri inyuma y'umugongo.
Kisha mengine nitazidishiwa, yatanifuata. Mengine yako nyuma ya mgongo. Kuna vingine siiti kuombea.
Hari ibindi bidakenewe ko
Natafuta kwanza Mungu.
maze ndondere Imana, ninabona Imana
Nikimuona Mungu, ndoa yangu itakuwa salama.
umutima wanje uraza, ninabona Imana
Nikimuona Mungu, huduma yangu itakuwa salama.
urugo rwanje ruzotekana, ninabona Imana
Nikimuona Mungu, atanipa kibali.
nzomukwemerwa, ninabona Imana azompa abantu, ninabona Imana
Nikimuona Mungu, atanipa watu. Nikimuona Mungu, watu watanipa mali.
abantu bazompa ubutunzi.
Haleluya.
Amen.
Usitembee na watu wenye usingizi, watakupoteza lengo.
Ntugendane n'abantu basinzira, bazogutekereza, bazogutakariza intumbero.
Wewe ni mwanamke mwenye moyo wa huruma.
Wewe uri umukenyezi w'umutima w'impuhwe, gendana n'abantu bafise umutima w'impuhwe.
Tembea na watu wenye moyo wa huruma. Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya. Acha nikimbie haraka.
Reka nyarutse.
Huyu mama aliyeibwa mtoto,
Uyu mumama bivye umwana,
walimuiba akiwa katika usingizi,
bamwivye asinziriye, ariko ufise iciwe nyeneco ntacibagira,
lakini mwenye chake hawezi kisahau. Hawezi kisahau.
nyeneco ntacibagira.
Hata mimi nikifunga macho hapa, ukiniletea wanaume tatu ine hapa mbele yangu, akiwemo mume wangu, siwezi msahau.
Uno musi nawe nokugara amaso ukanzanira abagabo batatu bane ngaha, umugabo wanje arimwo, sishobora kumwibagira,
Maana najua kovu iko fasi fulani, najua ni mwanaume wa kitambi.
kuko ndazi ahari inkovu, ndazi ni umugabo afise inda,
Nikishindwa kumjua kwa macho, nikigusa tu tumbo, ndasema huyu ni kimfupa changu.
ninayoberwa kumumenya mu ishusho ariko ninakora ndavuga ngo iri ni igufa ryanje, uyu
Mwenye chake hawezi kusahau.
iciwe.
Mama alipoangalia akasema, a, huyu sio wangu.
Umumama yitegereje aravuga ngo uyu mwana si uwanje.
Unajua nini ilitokea kwa huyu mama?
Urazi icyabaye kuri uno mumama?
Alitambua na kujitambua.
Yarigiye kwitahura.
Inawezekana umelala usingizi, ni kweli,
Birashoboka ko waryamye itiro, ariko vyuka, vyuka,
lakini amka, amka, ujitambue wewe ni nani. Amka na uelewe uko na nini.
witahure wowe uriwe, ama witahuze icyo ufise.
Ni kweli naweza kuwa nilitereza, ni kweli, lakini hainifai kubakia katika matope.
Ni by'ukuri turashobora kuba twaranyereye, ariko ntibisaba kuguma ndamenye.
Bwana ananiambia nisimame, niamke, nijiangalie, je, ni mimi?
Imana irambwira ngo mpaguruke, ngo mvyuke, nirabe, nisuzume. Kandi Uyu mumama yaratahuye
Huyu mama alitambua, Waliniiba niko katika usingizi,
ngo bantwaye umwana ndi mwiti,
lakini haki yangu lazima itarudishwa.
ariko ivyanje bitegerezwa kungarukako.
Haleluya.
Amen.
Ona sifa za huyu mwanamke sasa.
Umva rero ibintu vyiza vy'uyo mukenyezi.
Niko nakimbia na muda wangu ni uheshimu.
Ndiko ndanyarutsa n'umwanya wanje.
Sifa za huyu mwanamke ambaye alitambua cha kwake na akajitambua yeye ni mwanamke gani.
Rero ivyishimo vy'uyo mukenyezi yaragiye aratahura amarita kwiwe ko ari umukenyezi
Kwa hii andiko ambayo tumeisoma kitabu cha Wafalme 1:26,
nahanyene twasomye mu Bami ba Mbere 1 umurongo wa 26.
nataka niifungue sasa kwa muda mfupi tu nimalize.
Ndashaka rero ninjira umwanya muto gusa sigara.
Huyu mwanamke sifa yake ya kwanza, badala ya yeye kujitambua, badala ya yeye kutambua kwamba aliyekufa sio wangu,
Uyu mukenyezi ibyishimo vyiwe amaze kwitahura, amaze gutahura ujye yapfuye ko atari uwe, icya mbere
sifa yake ya kwanza alijawa na huruma ya kweli.
yujujwe impuhwe z'ukuri.
Hata kama mtoto wanamuniiba,
Naho umwana bamunyuze,
moyo wangu unamuonea huruma.
ariko uwanje ndamugiriye impuhwe,
Siwezi itika akufe, macho yangu inaona, maana namhurumia.
sinshobora kwemera ko bamwicira kuko ndamufitiye impuhwe.
Hata kama watu wanaweza kukuinukia kwa huduma uko nayo,
Naho abantu bovyuka kubw'ingabire,
hata watu wanaweza kukuinukia kwa karama ambayo uko nayo,
naho abantu bovyuka ku mpano,
hata watu wanaweza kukuinukia kwa sababu mchungaji wenu anafurahiaka na kupenda sana.
naho abantu baguhagurukira kuko umwungere wawe akwishimiye, ntiwemere ko impano yawe ipfa.
Usikubali huduma yako ikufe. Onea huruma ile huduma, hata kama unapitia changamoto, usikubali kuvitoka.
Ntugirire impuhwe naho uri guca mu bintu bitameze neza, ntiwemere kubiheba ngo ubivemo.
Usikimbie kanisa.
Ntuhunge ishengero,
Onea huruma huduma yako.
ntugire impuhwe. Amen.
Sijui kama unanielewa.
Sinzi ko ndumva kurana, sinzi kuri kurantahura.
Onea huruma ili kanisa.
Ntugirire impuhwe rino shengero.
Mungu alikuleta kwa mpango mwema.
Imana yakuzanye ngaha kubw'intumbero nziza.
Mungu alikuleta kwa kusudi.
Imana yakuzanye ngaha ibizi neza.
Hata kama tukusanyike wanawake wawili kanisani,
Naho twoba turi abakenyezi babiri mu ishengero, sinoraba bajya bataje.
sitaangalia wale wakukuja. Naonea huruma huduma iko ndani yangu.
Ngirira impuhwe Imana iri muri jewe.
Hata ukiwa peke yako omba.
Naho waba uri wenyene,
Hata ukiwa peke yako imba.
naho waba uri wenyene kuririmba,
Hata wakishinda wote, njoo hapa mwambie Bwana nimefika.
naho bose bosiba, nuze ubwire Imana ngo nahashitse.
Alafu mwambie Mungu naona watu wengi hapa.
Ubwire Imana ngo ndabona abantu benshi hano.
Uko peke yako ndani ya kanisa, lakini unaingiwa na visazi vya imani.
Naho waba uri wenyene mu rushengero, ariko ugafatwa no kwizera
Baba nimefika, watu ni wengi hapa.
ngo data nageze imbere y'inyonga benshi ngaha, ugaca utangura gusenga.
Anza kuona umati. Wengine walishinda maana hawana huruma ya kazi ya Mungu.
Abandi batsinze kuko badafise impuhwe igikorwa c'Imana, ariko wowe waje, Imana yongereza umutima w'impuhwe.
Wewe ambaye umekuja, Mungu azidishe moyo wa huruma kwa jina la Yesu. Mwenye hana moyo wa huruma anaweza kafurahia kuona kanisa linasambuka.
Udafise umutima w'impuhwe arashobora kuryoherwa mu gihe ariko abona ishengero risambuka.
Leo tunajaza wafanamu kanisa, sio washirika.
Uno munsi twujuje abafana mu rushengero atari intama z'Imana,
Kwa sababu kanisa liko salama.
kuko ishengero ritekanye.
Daddy, daddy, papa, my love daddy.
Data, data, kuko ibintu bimeze,
Juu ni salama. Lakini upepo ukipiga, utasahau alikuwa anakuita daddy, mami, utamukosa.
ariko hamwe hoza gusa umuyaga agaca yibagira, ugaca wibagira ujya ahora kwita dadi mami, uramubura,
Utamukosa. Unashangaa nakwambia, muniulize habari, mie ndo najua lile kanisa.
ugatangara baza ngo nimubwire inkuru, ngo nimumbaze jewe ujye mwungere n'umukenyezi wiwe kwanza bameze uku.
Muniulize mie. Ule mchungaji na bibi yake kwanza wako hivi. Mie kwanza nashukuru Mungu kuona kisi vinatokea.
Je ndashima
Nilikuwa kanaomba tu Mungu naomba aende hadharani.
Namasenga ngo bice ahagaragara.
Unafurahia aibu ya baba yako.
Uraryoherwa gukugwa kw'isoni,
Umelaaniwa wewe.
urumva kuvumwe wewe.
Unafurahia kuona utupu wa mchungaji wako.
Wowe uranezerewe kubona ubusa bw'umwungere wawe, uravumwe.
Umelaaniwa. Hata kama leo itakuwa haijatokea, lakini Mungu ataitokeza, maana anaheshimu neno lake.
Naho uno munsi bitokubonekera, Imana izobigaragaza umunsi umwe, kuko Imana yubaha ijambo.
Uliza watoto wa Nuhu.
Nubaza abana ba Nuhu,
Uliza watoto wa Nuhu.
nubaza abana ba Nuhu, Ba Nowa
Ba Noa. waliona utupu wa baba yao,
babonye ubwambure bwa se,
anakwenda kumcheka baba yake, lakini wengine wakaleta kitu wakamfunika.
batangura gutwenga se, ariko abandi bazana igihuzu baramufuka.
Hatupaswi kuona utupu wa baba yetu, hata kama mchungaji wako iko na madefo,
Ngo ntidutegerezwa kubona ubusa bwa data, naho umwungere wawe yoba afise ibintu bitameze neza, wowe ntibikurekurira kuvuga intege nke ziwe.
hauruhusiwi kutangaza madhaifu yake. Muonee huruma,
Numugirire impuhwe.
na ukimuonea huruma utamuombea.
Niwamugirira impuhwe uzomusengera. Amen, haleluya.
Maana mchungaji akiporomoka,
Kuko umwungere mu gihe atevye, we ni usigara.
wewe ndio utabakia, eh? Ah, wewe unabakia.
Ah, wowe uca usigara.
Hata utuambie mie kwa kimwa ile kanisa ya NCD, tutasema tulikuonaka.
Naho
Erezma media iko, ndakwambia ngoja nikuletee video. Media nigeuzie unioneshe.
tuzobibona. Icyiza ni uko amashusho ahari tuzozana tuyakwereke ko
Petro anamukana Yesu simujui.
Petero yarihakanye Yesu ngo sindamuzi.
Banamwambia mbona unasema kama yeye?
Baramubaza ngo none kuvuga nka Yesu?
Hapana.
Ngo ya, ngo ya.
Asa na kutembea natembea kama yeye.
N'ukungene atambuka atambuka nkawe.
Bananijua kama niko mtoto wa Ndize Rome, bananijua.
Barazi ko ndi umwana wa Ndizeye, barazi.
Hata nikifichama banajua kama niko mtoto wa Mwadonai.
Naho nokwinyegeza barazi ko ndi umwana wa Roma.
Sasa linda mtoto wako
Aho rero nurinda umwana wawe kugira ngo ube akamaro ku ishengero ryawe.
ili uwe faida kwa kanisa lako. Onea huruma kanisa lako.
Nugire impuhwe ku ishengero.
Kuna wakati Mungu anaruhusu upepo upige ndoa yako au ndoa ya mwingine. Acha kuichekelea, muonee huruma.
Hari igihe Imana irekura hakaza ibintu bitameze neza mu rugo rwa mugenzi
Unafurahia watumishi wa kwenye madhabahu walala wanagombana mke na mume, kwako inakuwa publicite. Unasikia raha kutangaza tu madhaifu ya mwingine, unasikia raha.
ugasanga abakozi b'Imana bafise imitongano kuri wowe ukabiryohererwa.
Unajua kama wapagani kupitia huyo mtu mmoja, Wakristo wote tofauti tunachafuka.
N'abapagani, nk'umupagani biciye kuri izo ngorane z'umuntu ugasanga abakristo bose
Ndoa yangu mie, na hii marezo sosio ishaka kuya njo bala.
Ubukwe bwanje jewe nayo ibi bumenyi.
Nishamwambia Mungu nisaidie juu hii reseaux sociaux naanzaka kuonekana na watu wenye sijui boba nanijua. Kisha kesho sikie ndoa ya Faida na Pierre inakuwa ndoano, alafu unicheke. Ukinicheka mpagani atakucheka na wewe. Juu mimi nikianguka na wewe unaaibika.
Kuko jewe ndi umukristo n'aya mashusho rero twama dufise abantu baranzi, ca wibaza rero hamwe nogwa bontwenga, ariko nawe bogutwenga kuko uri umukristo mugenzi wanje.
Nionee huruma.
Nungirire impuhwe.
Ukinionea huruma utaniombea hata bila sikuambii.
Niwangirira impuhwe uzosengera naho nobigusaba.
Mwanamke mwenye moyo wa huruma anakeshaka kwa ajili ya wengine.
Umukenyezi w'umutima w'impuhwe arakeshera abandi.
Sifa ya pili, sifa ya pili ya ule mama aliyejitambua na kujua mtoto wake,
Icya kabiri, ibyishimiro bya kabiri by'umukenyezi yitahuye amenya n'umwana wiwe,
alikuwa na upendo wa kujitolea.
yari afise urukundo rwo kwitanga.
Haleluya!
Amen.
Upendo wa kujitolea.
Urukundo rwo kwitanga.
Hakujali huyu mwanamke ananizidia sauti, anasema watu wamuue tumkose wote, akasema upendo unaniambia okay, peleka, peleka, peleka.
Ntiyitayeho nyamukenyezi yavugira hejuru ngo uyu mwana, yamubwiye ati ni umutware, mutware.
Alikuwa tayari kumtoa mtoto.
Yari yiteguye neza kumutanga.
Wapo watu wanapiganisha huduma yako, wapo watu wanapiganisha karama yako, wapo watu wanakuinukiaka usiku na mchana.
Hariyo abariko bagwanya impano yawe, hariyo abantu bagwanya ingabire yawe, hariyo abantu bakugwanya ijoro n'umutaga.
Sio mimi nasema, ni neno la Mungu.
Sije ndabivuga, ni ijambo ry'Imana.
Waachilie wabebe, acha wabebe.
Nureke babitware, reka babitware.
Kilicho chako hakuna mataweza kukibeba.
Ici wawe nta n'umwe yogitwara.
Anatamani kuimba kama wewe, anataka kuomba kama wewe, wengine wanakuiga mpaka na majeste kama weye, kisha anataka kuiba mambo yako.
Arifuza kuririmba arifuza gusenga nkawe, hariyo n'abakwigana n'ibyo ukora, agashaka kwiba n'ibyawe.
Ukimujua mwambie peleka, peleka.
Niwamumenya mubwira ati bitware, bitware.
Siwatamani kubeba, peleka.
Ubundi utifuza kubitwara, bitware.
Chenye najua hatufanani.
Ico nzi ntidusa.
Mie niko mie na weye uko weye, na kamwe utajiri wangu hautakuwaka wako.
Jewe ndi jewe, na wewe uri wewe. Nta n'umunsi n'umwe,
Mejuu ya upendo tu mimi nakuachia, peleka.
ariko kubw'urukundo gusa genda kurekeye, tware.
Haleluya.
Amen.
Mama alikuwa na upendo wa kujitolea.
Uyu mukenyezi yari afite urukundo rwo kwitangira abandi.
Sifa yake ya tatu, sifa yake ya tatu, Alikuwa mjasiri wa kusema kweli.
Icya gatatu, Ibyishimo Yari umukenyezi avuga ukuri.
Huyu mama alikuwa mjasiri wa kusema kweli
Uyu mumama yari imvuga kuri imbere y'umwami.
mbele ya mfalme, akasema mtoto ni wangu.
Aravuga ngo umwana ni uwanje.
Mfalme
Umwami namutware.
apeleke. Unajua watu wa kukutungia mabaya au habari za uongo zinatembeaka sana kuliko kweli.
Urazi abantu bakwifuriza canke inkuru z'ububeshi zirakwiragiraho cane kuruta ukuri.
Mimi ninakuombea, hata watu wakikuchafua, simama kwa ujasiri wa kusema kweli.
Je ndagusengera, naho abantu bokonona gute, haguruka no gushaka
Hata leo wasikuelewi, kweli haishindwaki.
nawe uno munsi batagutahura, ukuri ntikunanirwa.
Itafika fasi tu Mungu atakupatia heshima.
Hazogera igihe Imana ikubahisha.
Kweli haishindwaki.
By'ukuri ukuri ntikunanirwa.
Simama katika ujasiri wa kusema kweli.
We nuhagarare gusa ushize amanga uvuge ukuri.
Sifa yake ya kufuata, sifa yake ya nne,
Ibyishimo byo bikurikira. Icya kane,
alisamini uhai wa mtoto.
yahaye agaciro ukubaho k'umwana.
Ule mama alisamini uhai wa mtoto wake.
Yahaye agaciro ukubaho k'umwana wiwe.
Huyu anasema wamuue, yeye anasema a, peleka.
Uyu yaravuga ngo bamwice, we aravuga ngo oya, ngo ni mu mutware.
Alijua akikuwa hai
Yarazi ati nimba ndi muzima naho ari hariya, ndazi ko ari amaraso yawe.
hata iko kule, najua ni damu yangu, ipo siku nitamurekipere tu.
Hari umunsi gusa nzogenda gutwara umwana wawe.
Si tunamuona Musa,
None ntitubibona kuri Mose?
Farao anatosha amri kwamba watoto wote wa Kiebrania wakizaliwa wanaume wawaue,
Farawo yatanze itegeko ngo abana bose b'abahungu b'Abaheburayo babice, ariko Imana yari
lakini Mungu maana alikuwa na mpango na Musa, mama yake akamtia katika mtoni.
Imana imama wiwe amushyira mu mazi.
Mungu akaleta binti wa Farao akamchukua. Alipompeleka kwenye ikulu, Miriamu anamfuata anamwambia, nikutafutia wa kukunyonyeshea.
Imana yamushize, yatumye bamushyira mu ruzi, hama umwana w'umwami araza aramutora, baramuzana mu bwami. Haza umukenyezi yitwa Miriyamu, aramubaza ngo ndakuronderere umukenyezi Mose.
Binti Farao akasema ndiyo.
Umukobwa wa Farawo aremera.
Miriamu dada yake ya Musa akaenda kuleta mama yake.
Iyo Miriyamu mushiki wa Mose acaca kuzana nyina.
Mama akanyonyesha Musa tena kwenye ikulu, na mshahara akapewa, na akamfundisha maadili.
Uyo mumama aronsa umwana Mose haribwa n'umushahara baramuha, aca aramwigisha ingeso nziza.
Kilicho chako kinakurudiliaka.
Ikiwawe kirakugarukaho tu.
Sijui kama uko unanielewa.
Sinzi kuri kurantahura.
Tano, alikuwa na roho ya uaminifu.
Ica gatanu, yari afise ubwizigirwa.
Huyu mama
Uyu mumama
alikuwa na roho ya uaminifu.
yari afise ubwizigirwa.
Namaliza nikikwambia hivi,
Narangije mvuga ngo
maana nikitafsiri muda wangu umekwisha.
kuko nobisigura umwanya wanje urarangiye.
Huyu mwanamke anatufundisha
Uyu mukenyezi ngaha aratwigisha
kuna karama, kuna huduma, kuna kitu cha thamani Mungu aliweka ndani yako.
hari impano, hari ingabire y'agaciro Imana yashize muri wewe.
Kionee huruma.
Nukugirira impuhwe.
Na utakionea huruma haje?
Wokigirira impuhwe gute?
Kwa kukitunza.
Ukizigama neza.
Na mwenyeko natunza, mwenyeko nalinda, anapaswa kuwa makini.
Mu gihe uriko urakizigama, uriko arakirinda ategerezwa kuba amagazi.
Usipelekwe na mambo yangine ya kimwili.
Ntujanwe n'ayandi n'ibindi bintu byo mu mubiri.
Inaweza kuwa ni ndoa yako.
Birashoboka ko ari urugo rwawe.
Ilinde.
Ntugende urinde urugo rwawe.
Ilinde.
Rinda urugo rwawe.
Wanaweza kuwa ni watoto wako.
Barashobora kuba ari abana bawe.
Dunia leo iko na strategie nyingi za kuharibu watoto.
Isi y'uno munsi ifise uburyo bwinshi bwo konona abana.
Keshia watoto.
Nubateramire.
Kahaba wa kiroho asiwaibe akili.
We mumaraya wo mu mpemu ntabatware ubwenge.
Kahaba wa kiroho asiwaharibu.
Mwe mu bumaraya ntabonone.
Wewe Mungu alikuamini akakupatia utajiri.
W'Imana yarakwizeye iguha ubutunzi, n'ubuzigame
Ulinde sana katika nyakati uko napitia.
muri ivyo bihe nyene uriko uraca.
Sijui ni changamoto za ndoa, sijui ni changamoto za huduma, sijui ni changamoto za kukazi yenu, sijui ni wapi.
Sinzi niba ari urugo rukumereye nabi, sinzi ko ari impano ikumereye nabi canke ku kazi wanyu, ntabyo nzi.
Hata ukipitia mazito, usiruhusu mtoto wako aibwe.
Naho uca mu uriko uraca mu bigoye, ntiwemerere umwana wawe, numugirire impuhwe.
Muonee huruma. Usiruhusu kilte ya mama ianguke.
Ntiwemere ngo abamama bagwe.
Usiseme kiongozi ndavimwachia ni vya kwake.
Ntuvuze ngo urongozi ndabimurekere ngo nivyiwe.
Onea huduma huruma.
Nugirire impuhwe.
Mungu Alikuamini, ndiyo maana alikupatia responsabilité.
Imana yarakwizeye, niyo mpamvu yaguhaye guhagarara imbere y'abandi.
Leo wewe ni mama, wewe ni mke, wewe ni kiongozi, wewe ni mwimbaji, wewe ni mhubiri.
Wewe uri umurongozi, uri umukenyezi, wowe uri umubwiriza, ntugire impuhwe.
Onea huruma, na ukiona huruma utaitunza hiyo utajiri iko ndani yako.
Niwagira impuhwe uzozigama neza ubwo butunzi buri muri wewe, uzozigama ikintu cy'agaciro Imana yashize muri wewe.
Utatunza kitu cha valeur Mungu aliweka ndani yako, na utakapokitunza utakuwa baraka kwa wengi, utakuwa faida kwa wengi.
Niwakizigama neza uzoba umugisha kuri benshi, uzoba inyungu kuri benshi,
Mungu atajulikana kupitia wewe, kanisa lako litajulikana kupitia wewe.
Imana izomenyekana biciye muri wewe, ishengero ryawe rizomenyekana biciye muri wewe.
Leo niko kwenye madhabahu ya NCD, lakini niko mtoto wa Adonai.
Uno munsi turi mu gicaniro cya NCD, ariko ndi umwana wa Adonayi.
Kama niko hapa, kanisa langu linajulikana kupitia mimi.
Nimba ndi ngaha barazi kubw'ishengero ryanje, nimba ndi ngaha umwungere wanjye aramenyekana biciye muri
Kama niko hapa, mchungaji anajulikana kupitia mimi. Zaidi ya yote, Mungu anajulikana kupitia mimi.
ikirenge ibindi Imana iramenyekana biciye muri
Aliyeniwezesha mimi akuwezeshe na wewe kwa jina la Yesu.
Iyashoboje jewe ibishoboze nawe mu izina rya Yesu Kristo.
Si kwamba hakuna vita tunakutana naka navyo,
Kuko ata ntambara duhura,
tunachafuliwaka sie.
baratwonona twebwe, bakatuvuga nabi.
Mchungaji alisema kwamba anajua ushuhuda wangu.
Umwungere yavuze ngo arazi intahe yanje,
Sijui anajua ushuhuda wangu vizuri au vibaya, sijui.
sinzi ko intahe yanje azi ko ari nziza canke ari mbi,
Maana kuna watu wana karama ya kuchafua ushuhuda wa mtu,
kuko hariyo abandi bafise ingabire yo konona ishinga ntahe c'uwundi.
wewe hawajakuchafuaka.
We nibarakuvuga nabi,
Saluti kwako
wewe turagukeje kandi turagukeje.
na hongera kwako. Sie tumeshachafuliwa, lakini kwa sababu nina mtoto,
Twebwe twarononywe amazina, ariko kuko mfise umwana,
we nichafue uachi, namulinda, namushika.
we nuvuge nabi canke ureke, ariko je ndazigama umwana wanje, ndamufasha uwo mwana wanje.
Yesu anasema shika sana ulicho nacho,
Yesu aravuga ngo fata neza icyo ufise, ntihaze umugwanizi akagitwara.
asije mwovu akatwaa. Ukiingia mu distraction
We niwinjira mu gusamara bazociba, nibakwiba
watakuiba, na wakikuiba utakuwa ngungulu ya makelele.
uzoguma uri ingunguru ivuza induru gusa.
Nami nakuombea Mungu akuwezeshe katika jina la Yesu.
Ndagusengera Imana igushoboze mu izina rya Yesu.
Linda vema ndoa yako kwa jina la Yesu.
Urinde neza urugo rwawe mu izina rya Yesu.
Linda vema huduma ulio nayo kwa jina la Yesu.
Urinde neza impano ufise mu izina rya Yesu.
Linda vema karama ulio nayo kwa jina la Yesu.
Urinde neza ingabire ufise mu izina rya Yesu, kandi uyigirire impuhwe
Na uionee huruma ili uweze kuithamini na Mungu ajulikane kupitia wewe.
kugira ngo uyigirire agaciro n'Imana imenyekane biciye muri wewe.
Mungu awabariki.
Imana ibahe.